Siku ya leo Instagram imesimamishwa kidogo. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamerudi tena kushika akili zetu. Sasa hivi kila mtu anajiuliza what is going on, kupitia pia ukurasa mama wa Diamond Platnumz, lakini pia ukipita kwenye ukurasa mama wa Zuchu, ukurasa ambao Diamond Platnumz hutumia mara nyingi kutoa taarifa zake muhimu, na ukizikuta hapo basi amini ya kwamba ni yeye mwenyewe muhusika ndo kazidropisha hapo. Leo ametudropishia au watu wanasema leo ni Orange Day kwa kitu ambacho ameamua kukifanya Diamond Platnumz, mtoto wa Bisandra, ambaye akiamua kusimamisha dunia na jambo lake, basi dunia inatulia kidogo. Kwa hiki tena Diamond Platnumz kwa sasa hivi Dar es Salaam imetulia, inasubiri kuona ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya mzee baba huyu mwenye mziki wake hapa TZ. Kwa hiki ambacho amekifanya mtazamaji wangu na kupanga vizuri hapa mbele, unaweza ukanielewa, manake mpaka sasa hivi inawezekana huelewi Orange Day, Orange Day ni nini hiki sasa, kwa sababu pia nimepewa jukumu la kukuelewesha hapa. Ngoja kwanza tuwekane sawa. Unadhani mara ya mwisho kutizama drama ambayo ilifanyika kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz pale Mlimani City, siku ambayo watu wengi mlisubiri na kwamba mlikuwa mnasubiri kuona pete na ikawa sivyo ndivyo. E bwana, kuna vitu vingi sana. Ngoja kwanza nipite kwenye kurasa za baadhi ya watu hapa nione pia wamechangia vitu gani kwenye hii Orange Day. Yaani ni kwamba huyu jamaa anaitwa Diamond Killer TZ. Yeye ni mfuasi fresh tu, moja kati ya wafuasi ambao wanakubali kile ambacho anakifanya sana Diamond Platnumz. Anasema tuna jambo letu pale Ukraine. Haya bwana, sawa, tunakubali kwa utani wako ambao umeufanya kupitia hiki ambacho amekipost Diamond Platnumz. Yaani ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuposti rangi za njano, Diamond Platnumz ameiweka hii kwenye profile yake pale. Unafahamu kulikuwa na picha yake pale, lakini sasa hivi kuna picha ambayo ameiposti pale Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kuna hiyo kitu hapo ambayo ameiweka kwenye profile yake ni rangi ya njano, kitu ambacho si cha kawaida kukiona kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Imekuwa si kitu cha kawaida kabisa, hatujazoea kabisa hizi mambo bwana. Sasa hivi kwenye profile yake hamna picha ya Diamond Platnumz, isipokuwa utakuta kuko na rangi ambayo ni ya njano. Achana na Diamond Platnumz, lakini pia ukiingia kwa Zuchu utaona pia kuna rangi ya njano vile ameiposti. Watu wa karibu ambao huwa wanapata bahati mara nyingi ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, komenti zao hazitoi majibu pia. Kwa nini wameposti hizi rangi za njano, rangi ambazo ni orange kumlazi kwa kila mtu? Kuna orange pale Diamond, kuna orange, lakini pia kuna orange kwa ndugu yangu dada yetu Zuchu. Kwa nini wawili hawa wameposti hizi rangi kwa pamoja? What is going on? Hapa Uchebe ameposti akasema say ayeye, na ameweka vialama vya mabombomu hivi kuonyesha kinachokuja noma sana. Ipo time wahuni baada ya kuchoka kukaa mtaani, wanangu fulani hivi walisema money is better than education. Nimekazia tu hapo. Anaitwa Mtu Imala, ni presenter huyu kutokea Wasafi pale. Yeye pia amesupport kwa kuandika lion kwa hiki ambacho kinakuja. So that's why pia amesema Simba kama Simba, kwa sababu you know that Simba bwana akiwaga na jambo lake, jiji linasubiri kwanza lipite jambo, alafu maisha mengine yaweze kuendelea. It's a blessing. Pia anaitwa Simba Morogoro amesema Orange Day, anakubali au vipi? SMDTZ mwanangu huyu wa faida, yeye ameposti makopa kopa pale. Shukrani and shout out kibao kwako mwanangu SMDTZ, moja kati ya mafotografa hatari sana kwa kutokea kanda hizi hapa za Dar es Salaam, lakini pia na kule Songwe Tanzania. Nakubali kile ambacho anakifanya. Rich Graphics pia amesema Platnumz, shout out kibao kwako pia. Nakubali kile ambacho umekidropisha hapo down mwanangu mwenyewe wa damu. Naona pia vile ambavyo amekuwa akifanya. Sasa hili swali watu wengi wamekuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni Diamond Platnumz anataka kutushika tena kama ambavyo alitufanyia ile tarehe 14 au jambo liko serious? Hapa tuende kusubiri. Ngoja niangalie comment ya moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Diamond Platnumz, nadhani anaitwa RJ. Yuko pia Isaza hapa, moja kati ya mafansi wale kindakindaki wa Diamond Platnumz, ameposti moto hapa, anasema fire. Dulvan yeye amesema Orange Day pia. Yuko jamaa anaitwa Gentries amesema atakuwa na yeye amefungua. Okay, sawa, nakubali. Watu hawana majibu kabisa. Kwa nini Platnumz ameposti kitu cha aina hii bwana? RJ the DJ hapa anajaribu kumtafuta, ni kitu gani ambacho amekizungumzia?
Okay, nafikiri itakuwa bado, lakini nafikiri watu wa karibu hawa ndio watatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. RJ the DJ hapa nimejaribu kumpitia. Naona bado hajatupa pia. Nafikiri yeye mwenyewe pia ameona liwe fumbo au vipi? Basi sawa, cha msingi ni kwamba tarehe ambayo tunasubiri kuona hii Orange Day itajibiwa bado haijawekwa wazi, lakini fahamu kwamba sasa hivi kwenye mitandao mama ya kijamii ambayo Diamond Platnumz anaitumia pale sasa hivi kinachowaka ni Orange Orange tu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Shout out kwenu Other told you mwanangu SMD, pia nimeona comment yako kupitia GOWP Chamarawana. Niseme tu kwamba see you next time, na nitakuwa ninarudi hapa na jambo kubwa pia la kufahamisha kupitia Gossip Unlocked. Naitwa Samba.